Uzinzi na uasherati umeunganishwa moja kwa moja na dhambi ya kutokuamini. Biblia inasema walizini kwa kwenda kuinamia miungu mingine. Manake uzinzi umeunganishwa na dhambi ya kutokuamini, alafu kwenye bracket andika kuabudu sanamu. Uzinzi na uasherati umeunganishwa moja kwa moja na kuabudu sanamu. Yes, na Wakolosai inasema ukitembea kwenye uzinzi na uasherati kwenye kitabu cha Wakolosai nafikiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 utaanza kuona pale ya kwamba hayo mambo ni ibada ya sanamu. Uzinzi na uasherati pia ni ibada ya sanamu. Umeunganishwa moja kwa moja na roho ya kutokuamini, moja kwa moja na ibada za sanamu. Nisikilize, kila wakati unafanya uzinzi unafanya ibada ya sanamu. Maanake umekubali kusubscribe na roho ambayo inafanya kazi ndani ya yule mtu. Umekubali kuichukua roho inayofanya kazi ndani ya yule mtu. Kumbuka Biblia inasema hivi, ukizini unakuwa kuwa mwili mmoja na yule mtu. Kwa hiyo maanake unakuwa umeshare roho ambazo zinafanya kazi ndani ya yule mtu na umeziruhusu ziingie ndani yako na zifanye kazi ndani yako kukusupport. Kwa hiyo mmesikiza kwa makini. Unapofanya maamuzi ya kulala na mwanamke, unapofanya maamuzi ya kulala na mtu ambaye sio mke wako, na mtu ambaye sio mume wako, unapofanya maamuzi umekubaliana na roho za kwao au roho za kwake au nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yake, ibada za kipepo ambazo zinafanya kazi ndani yake ziingie ndani yako pia. Kwa inakuwa sio jambo la ajabu sana kuwa ibada. Ndio maana msikilize kwa makini. Uzinzi kama utafanyika mwilini, shetani atausukuma ufanyike rohoni, ambaye tunasema spiritual wife na spiritual husband. Lengo kubwa ni kuondoa ibada. Ndio maana mtu yote ambaye wakikuwinda wakakukosa mwilini, watakutafuta rohoni, watakuletea mwanaume wa kipepo. Na mkizini, cha kwanza utaona utakachokiona kwa mtu ambaye anafanya mapenzi na mwanaume kwenye ndoto au na mwanamke kwenye ndoto, ibada yake huwa inakufa, sababu ni roho za miungu, familiar spirits. Na namna ambayo wanaifanya ni kuhakikisha kwamba wamekuingiza kwenye uzinzi. Nimesema kutokuamini maana yake nini? Kwa sababu inakufanya sasa uanze kwenda sawasawa na imani ya zile roho za giza zilizoko kwenye lile eneo au kwenye huo mji. Kwa maana zitalazimisha kwa kila namna. Kama hautazini nao, kama hatakuletea mtu ukakubali kuzini naye mwilini, watahakikisha angalau rohoni unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, kwamba umesubscribe na mfumo wa miungu ya pale. Wanapaswa kuwa sensitive. Ezekiel sura ya 23. Nitakuwa nasoma mistari kwa kuruka. Ezekiel sura ya 23 mstari wa 4 na mstari wa 5. Ezekiel sura ya 23 mstari wa 4 na mstari wa 5. Kila wakati ukiona unalala usiku, alafu anakuja mwanaume anataka mfanye naye mapenzi, nisikilize. Maana ya kwanza, maana yake unataka kusubscribe, unataka kuunganishwa na roho za miungu za lile eneo, unataka kuunganishwa na roho za miungu za familia yenu, unataka kuunganishwa na roho za miungu za ukoo wenu. Nani anaelewa? Nani ananielewa? Kama unanielewa saidia kusema amen. Naomba kila mtu anaelewa kwa makini. Ukiona hiyo hali au amekusogelea na ukaona hii ni impression ya kutaka kufanya mapenzi na huyo mtu, ujue zile roho zinajilazimisha sana kuja kwako ili uanze kwenda sawa sawa na kawaida ya miungu ya pale. Ndio maana hii spiritual wife na spiritual husband tunaizunga moja kwa moja na roho ya miungu, kwa sababu uasherati ambao tunauona kwa Biblia ni uasherati ambao wana wa Israeli walikuwa wanamwacha Mungu alafu waenda kuinamia miungu mingine, ndio ulikuwa ni uasherati. Kwa unapelekwa kwenye kawaida ya miungu mingine. Very important. Angalia mstari wa sura ya 23 mstari wa 4. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola Mungu Bwana, na umbu lake Oholiba. Wakawa wangu, wakazaa wana na binti. Na katika hayo majina Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Ohola alifanya mambo ya kahaba alipokuwa wangu, naye alipenda mno wapenzi wake Waashuru jirani zake. Unaona? Mstari wa 7, samahani narukaruka mistari. Mstari wa 7. Akawagawia mambo yake ya kikahaba. Biblia inasemaje? Watu wateule wa Ashuru za kuabudu miungu yao. Watu wateule wa Ashuru wote pia. Akajitia unajisi kwa vinyago vyote vya kila mmoja wao aliowapenda. Mstari wa 8, wala hakuiacha mambo yake ya kahaba tangu siku za Misri. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa maana wakati wa ujana wake walilala naye, wakayabana matiti ya ubikira wake, wakamwaga uzinzi wao juu yake. Ilikuwa ni ibada ya sanamu. So nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Ukianza kuona shauku ya uzinzi, ujue tayari Unapelekwa kwenye ibada za sanamu moja kwa moja. Hizo ni ibada za sanamu moja, unapelekwa kuabudu kitu kingine.